Simu inadondoka baada ya kupigwa na namba isiyojulikana. Hii simu ilipigwa na namba isiyojulikana, na hapa tunaonyesha kuna majamaa ambao walikuwa wanafurahia kweli kufanya kuwachezea watu kwa kuwatumia meseji, pesa mtandaoni zisizokuwa zenyewe na kuwapigia watu simu za nani za kutani. Na hapa tunamuona huyu wanafurahia kweli na kurekodi hizo video na kuuza mtandaoni. Hapa tunamuona jamaa mmoja anaitwa Sam. Huyu jamaa alikuwa anajaribu kuchat na mpenzi wake, lakini mpenzi wake alikuwa anajibu. Ghafla hapo akakutana na friend request hapo, akaamua tu kuignore, akaachana nayo. Hapo hapo akanaingia jamaa mmoja na kushtua. Huyu alikuwa ni jamaa yake ambaye alikuwa ni anapenda, ni mkorofi kweli, anaitwa Brad. Alikuwa ni mkorofi kweli na anapenda utani sana. Huyu ndo wale miongoni wa kupiga simu za kutania watu. Naona hapa yeye muda wote alikuwa anawaza tu kurekodi kila kitu cha utani na kurusha katika akaunti yake. Huyu Brad akaja na wazo hapo kwa rafiki yake kwamba tupige simu na tuanze kuwatania watu. Hivyo kwanza kupiga simu bwana. Kwanza kupiga simu. Wakawa wanafanya uchaguzi hapa, wampigie simu nani, na wakapata namba, akipata namba kibuni wanapiga na kumwambia na kuambia mambo mbalimbali, mara binti yako amefariki, ama wanaweza kukwambia kwamba umejishindia pesa, afu mwishoni atakwambia ni utani huu na kucheka kweli. Na ghafla wakati wanaendelea na utani wao, simu ikapigwa. Baada ya simu kupigwa, wakapokea. Yule akamwambia kwamba waache hiyo michezo wanayoifanya kwa sababu ni michezo inayohatarisha maisha ya watu na sio vizuri kucheza hiyo michezo. Lakini wenyewe wakaendelea kukataa na wakamjibu vibaya aliyowapigia. Alikuwa ni mzee. Na wakaendelea kupigia watu wengine kuwatania, kujifurahisha tu. Na hapo hapo wakampigia, wakaagiza pizza kwamba jirani yao anaagiza pizza. Kumbe jirani yao hakuwa hajaagiza, kwa hiyo akawa anacheka kweli. Kumbe yule muuza pizza alikuwa ni jamaa yao. Aliwaona akaja kuwaletea akasema, washikaji nini? Mbona mmenichezea tena hapa? Mimi unajua hii pizza siwezi nikairudisha. Itabidi mnunue. Samu akainunua. Lakini wakaingia ndani wakaendelea kusema tuendelee tena na michezo yetu ile ile ya kucheza, ya kupigia watu simu. Kaendelea kupigia watu simu. Wakaendelea, lakini hapo hapo ikapiga tena ile namba ile wapigia mara kwanza kwamba kuwaambia kwamba wafanyeje, waache hiyo michezo yao ya ovyo ya kupigia watu simu. Na akaongea naye tena vile vile, akamwambia vile vile kama mara ya kwanza kwamba muache hiyo michezo kwa sababu sio salama na inaweza ikahatarisha maisha ya watu. Lakini bado wenyewe hawakufanyeje, hawakumsikiliza. Lakini huyu ghafla huyu aliyowapigia simu aliwatajia majina yao yote matatu. Yaani hapo anakutajia jina la baba, la mama na la babake. Wakashtuka kwamba amewajuaje? Na pia akawatajia mahali anapoishi. Wenyewe wakazidi kushtuka. Wakadhani huyu mtu yuko nje. Ili kufungua hivyo na kushangaa kumbe ilikuwa ni demu wa Sam amekuja kumtembelea na kumletea pizza kidogo. Na kuletea pizza na kuongea na Sam kwamba mimi hapa sasa sina muda na nimetingwa sana na kazi. Maana yeye Sam alimuomba kwamba wabaki, na alipomuuliza kwa nini alikuwa ajibu message hizo alikuwa anamtumia, akasema kwamba nina kazi na sasa nina shift, kwa siwezi sina muda wa kutosha. Hapa ni hivi nimepata tu muda kidogo sababu nilikuwa katika huu mtaa. Na akaondoka. Lakini kwa upande mwingine huyu jamaa kana anazidi, huyu jamaa wake kana anazidi kuendelea kufanyeje, kuchunguza katika hiyo nyumba. Kuangalia huyu mtu yuko kwenye hiyo nyumba au ametokea wapi. Na hapo hapo simu ikapigwa tena. Baada ya simu kupigwa, yule aliyewaambia yule alijitambulisha kwa Mr. Lee, akawaambia kwamba akawatajia kwamba amekuja hapo mpenzi wenu. Au akazidi kuna nini? Kwa hao akawatumia message nyingine kwamba itabidi mpokee simu, kwa sababu wenyewe waliacha kupokea simu kuona kwamba wanawatisha na kujifanya kwamba yeye anawajua sana. Hapo hajakaa sawa, ikawa imetumwa video kuonesha wazazi wao hao majamaa wawili Sam na huyo Brad kwamba wazazi wao wametekwa. Wakaona hii kitu mbona imekuwa serious sasa. Wakasema ngoja tujaribu kupiga polisi. Sema ngoja tujaribu kupiga simu polisi, maana hii video ni inaonekana kabisa ni wazazi wao, na wazazi wao kweli wanaonekana ni hapo wametekwa vibaya, na huyo amemwambia anawaua, atawaua wazazi wao kama wasipofuata maelekezo yake. Hao Uamuzi waliochukua ni kwamba wapige simu polisi, lakini kila wakijaribu kupiga simu polisi, sauti inayosikika ni ya huyo Mr. Lee. Kila wakijaribu kupiga simu polisi, sauti inayosikika ni hiyo ya Mr. Lee. Hiyo kitu ikawafanya kwamba waone kwamba na nyie sasa wamefika muda wa kuchezewa sasa, maana alikuwa haelewi msaada ni polisi na polisi wanapiga simu. Hapo hapo ikatumwa tena message nyingine na kuonesha kwamba mtu mwingine ametekwa katika familia yao. Kwa hiyo inazidi kuwapa wasiwasi kweli, watafanyaje? Na akaangalia kwenye PC wakaona kwamba ni kama wanarekodiwa hivi, na kuangalia tena hivi wakaona kama rafiki hao ametekwa, maana walizani kwamba rafiki hao ndio wanayowachezea. Shangaa rafiki yao ametekwa na akauawa vibaya kwa kukosa pumzi na huyo huyo jamaa anayejiita Mr. Lee. Hiyo ikawa imezidi kuwapa wasiwasi kweli, na zidi kuwapa pressure kwamba ni nani huyo Mr. Lee na tumemfanyia nini sisi. Wamekaa hapo tena, wakatumia meseji nyingine kuonesha rafiki yao mwingine kwamba ametekwa. Hii ikawafanya wazidi kupekua na kuhangaika kweli kwamba huyo mtu yuko wapi na anawaona, inaonekana ni anawaona. Kwa kaanza kupekua katika sehemu zote kuangalia sauti inatokea wapi, akakuta kuna sehemu ambayo kuna speaker ambayo ndio inayotoa sauti. Kwa kajua kwamba sauti inatokea humu ndani, kwa hiyo maana huyu mtu hayuko mbali na sisi, yuko karibu na sisi kabisa. Kwa wakazidi kutafuta na kuendelea kutafuta kuangalia kama wanaweza kumuona. Na hapo hapo wanapozidi kutafuta wakakutana na huyo jamaa wao ambaye ameshakufa tayari kwa kukosa pumzi. Kwa mweka hapo na wakawa wanahuzunika tu. Na wewe Mr. Lee akawapa machaguzi kwamba itabidi mmoja afe na mmoja abaki. Kwa kwa wanajadiliana hapa kwamba itabidi mmoja wetu aondoke, lakini sasa nani ataweza kuondoka kati yetu si wawili na amwache mwenzake? Wakati wanazidi kujadiliana, ikatumwa tena video ya wazazi wao wakiwa wametekwa bado vile vile na wanateseka kinoma. Hapo hapo hawajakaa sawa, ikatuma video ya mpenzi wake Sam akitekwa akiwa anasambaza pizza. Hii ikamfanya Sam kukasirika na kupata wasiwasi kweli na kumshambulia rafiki yake kwamba itabidi rafiki yake afe ili girlfriend wake aokolewe na yeye aokoke, na pia waende wakasaidia wazazi wao. Lakini hicho haikuwa rahisi kwa rafiki yake kukubali kwamba itabidi yeye ndo aondoke afu Sam ndo abaki. Na hapo hapo Mr. Lee akawa anawatumia ujumbe kwamba kumbukeni, itabidi ni mmoja aondoke na mmoja abaki. Huyu Sam akachukua kisu na kwenda kumfunga rafiki yake mikono ili asiondoke, ili azidi kujifikiria zaidi kwamba ammalize rafiki yake ama akubali wafe wote. Kweli wakati wanaendelea kunanii, ikatumwa picha ya mtoto mmoja, lakini Sam akakumbuka asubuhi kwamba kuna friend request ilitumwa na picha ile profile photo ya ile friend request ilikuwa anatuma ilikuwa ni huyo mtoto, na akatumia picha na picha za nyuma kweli, kwa kaonekana kwamba huyu amewafuatilia sana, anajua video na picha za nyuma, kwamba huyu ali inaonekana ni mtu ambaye anaweza akawa anamjua, maana tangu asubuhi alimuona, alimtumia na friend request na akamtumia video zake huyo Sam nyingi, kwamba huyo ni mtu ambaye amemfuatilia kisawasawa. Hiyo ikawa inazidi kumpagawisha Sam, maana anaona video zake hizo kwa rekodi za privacy kabisa yani. Hii mwamba anazo. Kwa kuona huyu sio mtu wa kuchezea. Na kuangalia hivi kwa umakini zaidi sehemu ambayo wametekwa wazazi wake, akaona muda upo nyuma masaa 2. Na akaangalia muda halisi umetofautiana na masaa 2. Akaona kwamba huo aka kamchezo aka. Na hapo akampigia simu huo Mr. Lee. Akawa anaongea naye kwamba hiyo video ulionitumia mbona sielewi kwamba wazazi wangu wapo hai. Mr. Lee akajibu kwamba na mimi nawatania, nilikuwa nawatania muda wote. Wazazi wenu washakufa, nishawaua. Wakawatumia ndo video halisi wanaoonyesha wazazi wake washakufa. Hiyo ikawa wapagawisha sana majamaa wawili, na walikuwa hawaelewi cha kufanya, maana wameingia katika chaka lisilo lenyewe, na wakakubaliana kwamba hapa ili chaka hatuliwezi, itakuwa liko karibu hapa hapa. Kwa hiyo itabidi tutoke nje tukaangalie vizuri, tuangalie huyo Mr. Lee itakuwa yuko hapa hapa, maana matukio anayotufanyia yanarelate na muda wa saizi.
Bwana akatoka nje kwa kujiamini kweli, na hapa akaona kuna gari jeupe ambalo hajaiona mwanzo. Huyu Sam akawa anatembea kwenda kwenye hilo gari ili ajue kuna nini. Je, Mr. Lee ndio yupo humo ndani ama ni uzinguzi tu mwingine? Kuingia humo ndani akakuta kweli girlfriend wake ndo amefungwa humo ndani, kuonyesha kwamba anatekewa humo ndani. Na hapo akawa anatoka, wanaangalia kuna mwili mwingine ambao umevuliwa nguo na ueleweki wala. Ni jirani yao hapo. Na hajakaa sawa, akaona kama kuna mwanga kule, akajua he, itakuwa ndo Mr. Lee huyu. Kama ametoka kwenda kuangalia huko kuna nini kinachotokea. Kufika huko akakutana na mtu kweli, lakini akaja mtambua bado. Huyu mtu akawa bado hajamtambua, na huyu girlfriend wake naye anahangaika tu, anaendelea kumuita. Alafu kumbe alikuwa ni jamaa, kumbe ni ambaye ni tunamuona kama ni Mr. Lee yule alikuwa anatumia message. Wakaanza kupambana vibaya na yeye akamfanikiwa kumuua na kumchoma kisu. Lakini uangalie ilikuwa ni mask imevaliwa na mtu. Kufunua ile mask anakuta ni jamaa yake kweli ndo aliyemuua. Kwa hapo inaonyesha kama amemuua jamaa yake bila kukusudia, kwamba alikuwa na jamaa yake amevalishwa mask ya Mr. Lee kuonekana kama yeye ni Mr. Lee, kumbe sio Mr. Lee. Na hapo hapo Mr. Lee halisi anatokea. Baada ya kutokea Mr. Lee halisi anaweza kuelezea kwamba kwa nini amefanya hivi vyote. Ilikuwa inaonyesha kwamba imeturudisha nyuma kuonyesha kwamba kulikuwa kuna mwanamke ambaye amepigiwa simu feki, na kutoka hapo akawa na uoga kweli, akawa ameshika bunduki na kupiga risasi mbele kwa sababu kuwa na uoga baada ya simu iliyopigiwa. Kuangalia hivyo kwa amempiga mtoto wake, kuona vile amempiga mtoto wake, akawa akajipiga naye risasi ili afe. Kumbe huyo alikuwa ni mke wa Mr. Lee. Kwa ndio maana Mr. Lee ana uchungu na hasira kweli. Na hapo hapo tunaonesha tena upande mwingine. Asubuhi nyingine ambayo udogo Sam anaamka na kujikuta kwamba ana kisu na bunduki mkononi mwake. Ana kisu na bunduki mkononi mwake. Na kutoka nje kuangalia anakuta mpenzi wake amefariki. Kwa hiyo kesi na polisi wanatokea hapo hapo. Kwa kesi yote inakuwa juu yake na akahukumiwa kwa kumuua mpenzi wake, rafiki yake na ndugu zake wengine. Hiyo inatufundisha kwamba tusifanye utani katika userious bwana.